Nimeletewa nakala ya kitabu kilichoandikwa na Mwalimu David Inzofu. Ni kitabu ambacho kimeangalia mitaala ya Kenya, Uganda, Tanzania. Nadhani hapa kwenye ramani ameandika Rwanda na Burundi vile vile.
Iko pia.
Kwa ajili ya hesabu. Kwa upande wa Tanzania ni hesabu ambazo zinaweza kutumika darasa la saba. Sasa mwalimu ameandika kitabu hiki na ukikiangalia kwa haraka haraka kwa kweli unaona kuna maswali mengi ambayo yanaweza kumsaidia sana mwanafunzi kusoma. Sasa waliniomba niende kazindue kitabu hiki. Wanataka tuzindue Babati. Na nimefurahi sana. Lakini nikaomba nipate nakala nne kwanza ili wizara iweze kuzipitia haraka haraka. Kwa hiyo nimepewa nakala nne leo kwa ajili ya wataalamu kupitia, mwakilishi wa kamishna wa elimu. Tutahitaji taasisi yetu ya elimu Tanzania ipitie, sio ipitie kwa maana ya kusahihisha kusema ndio ama hapana. Kama kuna sehemu ya kuboresha iseme sehemu ya kuboresha, na tumsaidie mwandishi huyu, kwa sababu tunataka Watanzania wengi zaidi wazidi kuandika vitabu. Halafu nipate taarifa. Nitataka labda idara ya hisabati Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pengine na hapa UDOM, na mwalimu wa primary mwingine ambaye mtamchagua mwenyewe, wapitie, kila mmoja alete taarifa ya kwake mwenyewe. Baada ya kuona vile na tutakapoona kila kitu kiko inavyotakiwa, nitashiriki kukizindua. Na yanakubali kabisa mwaliko kuja kukizindua kitabu.
Nashukuru sana.
Na labda niseme, naamini hata watakapopitia kama kuna vitu vya kubadilisha vitaletwa vibadilishwe, lakini uzinduzi uko pale pale.
Tunashukuru sana.
Na wito wangu ni Watanzania kuandika kwa wingi zaidi. Tunataka Watanzania wajitokeze kuandika. Kwa hiyo tutaangalia uwezekano wa sisi na serikali kama kitaonekana kinafaa, na naamini kitafaa, tuweze kuvinunua baadhi ya vitabu ili mwandishi naye aweze kupata hela kidogo. Kwa lengo letu kuhakikisha kwamba waandishi wananufaika na kitabu hiki, kwa sababu kinaangalia na vile na mitaala ya Kenya. Waende wakauze Kenya, wauze sehemu nyingine. Tunajivunia kuona Mtanzania kama hivi. Labda niongeze tu, nimeomba baadhi ya waandishi wa Tanzania. Kuna dada mmoja ni mwandishi maarufu sasa hivi, alikuwa Cape Town juzi hapa, anaitwa Esther Mbogo. Alikuwa anawasilisha andiko lake kule, kaandika historia fupi na imechapishwa katika mkusanyiko wa historia fupi maarufu duniani. Jina lake lipo pale. Kwa hiyo nitamwalika vile vile, nataka niongee naye na washauri wawili watatu, kwa sababu tunataka tuanze kusaidia Watanzania wanaotaka kuandika riwaya. Tunaposema elimu yetu lazima iakisi mahitaji ya nchi yetu na utamaduni wetu, tungependa vijana wetu wasome, ndio wasome kitabu cha kilichoandikwa na Nigeria, kilichoandikwa na Mwingereza, lakini tunataka vitabu vilivyoandikwa na Watanzania vile vile ambao tutavitumia sisi na vitatumiwa na watu wengine. Kwa hiyo nitapenda nikutane nao. Niliongea na rafiki yangu mmoja Profesa Chambi Chachage, alikuwa Afrika Kusini, na huyu dada Esther. Wataniambia majina watu watakaokuja. Tunachofanya kwenye budget, tutatenga fedha kwa mtu yote mwenye mswada wa kuandika riwaya, na hili nataka niliseme tu watu waanze kuelewa Tanzania. Ukiwa umeandika riwaya yako itashindanishwa. Sasa nataka nijue ni mkakati gani wa kushindanisha, kwamba ni mswada upi ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Ule mswada ambao utakuwa mzuri zaidi, tutakachofanya kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa niaba ya serikali, tutagharamia uchapishaji wake wote. Kwa hiyo watakachofanya ni kwenda kuuza, atakapata faida apate faida, ili watu wengi zaidi waandike. Tulikuwa tunaangalia African Writers Series, ukiangalia Tanzania utakuta wengi ni wa Nigeria, wengine ni kutoka Ghana, yuko Malawi, yuko South Africa. Watanzania nadhani walikuwa mmoja au wawili tu. Lakini kazi yetu vile vile ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uandishi. Lakini vile vile textbooks. Hata watu wanaposema tutumie Kiswahili kwa ajili ya uandishi, tunahitaji Watanzania waanze kuandika vitabu. Kwa sababu huwezi kusema kwamba utumie lugha yetu lakini watu waandike. Vitabu vinakuja Kiingereza, alafu unaenda unafundisha Kiswahili, itakuwa kazi kubwa sana. Kwa hiyo huyu mwalimu Inzofu nafurahi kwamba anatafsiri kitabu kwa Kiswahili vile vile, na itabidi tumsaidie ili Baraza la Kiswahili la Taifa lihakiki ile tafsiri yake kwamba iwe inaakisi hali halisi na tupate na vitabu vya Kiswahili vile vile. Kwa hiyo sisi tungependa tukuze Kiswahili na maandalizi kama tunakwenda huko mbele kufundisha kwa Kiswahili, lazima kuwe na vitabu vingi vya kutosha vya Kiswahili. Huwezi kuanza kutumia lugha ya Kiswahili unaenda kufundisha physics kwa kutumia Abbott ya Kiingereza, chemistry kwa kutumia Lambert ya Kiingereza, unaenda kutumia sijui modern biology ya Kiingereza, afu unasema utafundisha kwa Kiswahili. Na ili tuweze kufika huko, tunahitaji Watanzania waandike vitabu wao wenyewe, na pili wawe tayari na uwezo na uzoefu wa kutafsiri vitabu hivyo vya Kiingereza kwa ajili ya Kiswahili.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wanatimu kwa kumwakilisha. Ningefurahi sana nimuone mwalimu, lakini natumaini tutamuona siku za karibuni. Mlivyonipigia Novatus, ulivyonipigia simu, nilisema aje alete viletwe vitabu hivi na kwa gharama ya wizara, kamishna, kwa gharama ya wizara, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuwezesha. Na walimu wengine wote wanaofundisha, andika kitabu, tutaangalia namna ya kukushika mkono. Andika kitabu chochote, somo unalofundisha hapa Tanzania. Andika kitabu, shirikisha walimu wengine, kaeni makundi ya walimu, andikeni vitabu, leteni wizarani, taasisi yetu ya elimu, tutaangalia namna ya kuwawezesha, na tunataka tuhakikishe kwamba wanaochapisha vitabu na kuchapa vitabu Tanzania na wenyewe ile shughuli industry inakuwa kwa ajili ya kuendeleza elimu Tanzania. Asante sana.